Hamjambo tena.
Hatujambo.
On a fact-finding mission and to make sure or ensure or assure our people
Hili ndilo shamba lile ambalo tunaelezwa ya kwamba lilikuwa limenunuliwa kwa ajili ya kuweka union yetu, lakini baadaye likaja likajulikana kwamba sio shamba halali
land is a scam. There is no land here to be sold. On several occasions, and that is why we have called the people of the fourth estate. Wacha hao wamalize.
na tuko na shamba, na ukweli ni kwamba hakuna shamba. Iliweza kuwa cancelled katika land registrar, na ukiangalia iliweza kuwa cancelled ya hili shamba, alafu kisha baadaye.
Na hili shamba kulingana vile ilivyo, tuliuziwa shamba hewa. Ni mabwana hawataki kusikiza na tuweze kujua hili jambo ama sasa lifike kiasi ya
Hawa wote ambao wako nyuma yangu ni viongozi katika tabaka mbalimbali. Conference hii kutoka Rumuruti do pande ya Kajiado, wote wako hapa kwa njia ingine ambaye ni legal. We never sold this land to anybody. So this is a scam. We have gotten information from the owner of this area. We have gotten information from the local people here.
Tumekuwa tukichanga kwa muda, kila mwezi tunajinyima, mama mboga anajinyima. Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100, mwezi 100 100, mara unakuta unaongeza, unaambiwa uweke, na sababu kwa kweli kama kazi ya Mungu tulikuwa tunajitolea, unaongeza hata unakuta unatoa 1000 plus. Lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa, maana mwenye shamba amesema hakuna shamba yeye aliuza na hajawahi uza. Kuna wale wameingia mpaka kwa accounts wametoa wakisema wananunua shamba. Sasa sisi tunauliza shamba iliyonunuliwa tuonyeshwe iko wapi na ni kina nani hao waliokuwa wakinunua, ama pesa zetu zilienda wapi? Kama hakuna shamba si turudishiwe pesa yetu, na kuna kwa kupeleka wengi. Nyakati kama hii tunapitia nini ngumu sana.
ukienda katika land utakuta ya kwamba hili shamba tayari mwenyewe amelifunga kwa sababu ili lisiweze kununuliwa, sababu lilikuwa na kesi katika mwaka wa 2022 kulingana na vile tumepata. Lakini shamba lenyewe hata ukienda kufanya search right now ni ya kwamba ni shamba gushi ambalo Waadventista hawajauziwa. Katika document ambazo tuko nazo hapa kuna document kutoka kwa land registrar ambazo zili cancel title deeds ambazo tulikuwa tumeuziwa kwa njia ya gushi na zikawa cancelled, na baada ya wao kupewa siku 60 kurudisha, walikosa kurudisha zile title deed. Na katika hiyo tungekuwa na maofisi katika sehemu hii, tungekuwa pamoja na hospitali, tungekuwa na university na pia tungekuwa na shule. Inge create opportunity kwa washiriki kuajiri watu kazi na mambo kama hayo. Lakini
Ile documents ambaye siko katika mikononi mwetu na yale ambayo tumekuja na tumethibitisha kwa community hii na hata mwenye shamba hili ni ya kwamba hakuna shamba ambalo limenunuliwa, na kupitia kwa hiyo uongo tumepoteza milioni zaidi ya milioni 62. So tunaomba hata DCI, tunaomba division yetu, tunaomba hata General Conference yetu ya kwamba waingilie ndani ili au watu ambaye ni matapeli washikwe, warudishe pesa zetu. Pastors wetu wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakitiswa, wamekuwa wakipigwa matransfer ambayo hayana maana, kwa sababu kulingana na katiba ya Kiadventista ni kwamba viongozi wanakaa ofisini kwa miaka 5.
Lakini tunashuhudia sasa wale viongozi ambao tulichagua miaka 5 iliyoisha wanamaliza kazi yao mwezi wa 9, lakini saa hii wanapigwa matransfers kusudi ukweli uweze kufichwa kuhusu shamba hili. Na sisi kama viongozi ni ya kwamba tumekataa matransfers hayo kabisa.